Huku tunatengeneza miji, lakini ninakubaliana na nyinyi, si haki kwa serikali kuja kutengeneza miji halafu waliokuwepo wasipate fidia stahiki. Na kuhakikishieni, maadamu nyote mmezungumzia swala la fidia, tutakupeni fidia stahiki kila mmoja wenu. Lakini inaonekana pia kuna tatizo ambalo amelisema Bwana Majura pale kwamba pengine mazungumzo hayafanyiki. Watu wanaamka wanaona mabango, watu wanaamka wanaona watu wa idara ya ardhi wanapima, watu wanaamka wanaona X zishawekwa. Mazungumzo hayafanyiki. Nataka niwatake viongozi wote wa ngazi zote, kuanzia masheha, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kabla ya kufanya lolote linalohusu mradi wa maendeleo, kaeni na wananchi, mwape habari, watambue kinachokuja, mwaeleze vizuri nini kinachokuja na fidia ifanyike, na mara zote chukueni picha mapema. Tatizo kubwa tunalolipata ni kama alosema kijana mmoja hapa, kasema yeye miti yake ishaondolewa, sasa hiyo fidia mnaenda kuifanyaje? Mimi ninachosema na nilishasema hili na rejea kusema, sehemu yoyote ambayo tunatakiwa kuweka mradi, jambo la kwanza iwe kuchukua picha, tena ile picha ya drone kwa juu, tuone nani kajenga, nani ana mti pale. Wale wanaokuja kubambikia tutakuwa tumeshawaondoa kwa hatua hiyo. Lakini wale ambao wana haki baada ya greda lishapita, tusiwakoseshe haki zao. Kama huyo mzee alikuwa na miti miembe, minazi, vitu gani, huyo kijana na nyumba mbili na foundation yake imegeuzwa ofisi, hajalipwa, hii si haki. Hilo ni wazi kabisa. Kwa hivyo tunasema hayo tutayaweka sawa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutende haki, maana tu tunamwogopa Mwenyezi Mungu, tusije tukaondoka na dhima ya watu kudhulumiwa. Hilo nataka nikuhakikishie.